Mpya 2024. Ninawaomba Wanakindege wenzangu na Watanzania wote tudumishe haki, tudumishe amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Tukumbuke maneno ya Baba wa Taifa, mtumishi wa Mungu, kupinga utengano, kupinga udini na ukabila, siasa za chuki. Lakini la pili, Tanzania yetu itajengwa na sisi Watanzania wenyewe. Wengine wanaweza kutusaidia, lakini lazima tuendelee kufanya kazi kuinua maisha ya familia, ya mtu mmoja mmoja na ya taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo tuchape kazi kwa bidii, maarifa na nidhamu, iwe kwenye kilimo, iwe kwenye viwanda, iwe katika utumishi wa umma, iwe kwenye biashara, shughuli zote ambazo zinaboresha maisha ya mwanadamu tuhakikishe kwamba tunazifanya kwa hofu ya Mungu. Mara nyingi huwa napenda kuwakumbusha wenzangu kwamba kazi zote njema ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo lazima tuzifanye kwa uwezo wetu wote na akili ambazo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini tukumbuke pia katika kuijenga nchi yetu, ni waombe wa Tanzania tukumbuke kulipa kodi, kodi halali. Tumpe Kaisari yaliyo yake na Mungu yaliyo yake. Januari inaanza leo. Napenda nitumie nafasi hii, upande wa serikali tumefanya jitihada kubwa, tena tumetoa maagizo magumu. Wakuu wa mikoa wamepewa muda mfupi sana, wale ambao hawajakamilisha madarasa. Kwa hiyo nataka kuwaomba Watanzania wote, peleka watoto wote wenye umri wa kwenda shule wawapeleke shuleni, lakini pia tufuatilie maendeleo ya watoto kule shuleni. Usisukumie tu shuleni ukaacha. Mwenyezi Mungu alitupatia Tanzania nzuri, tuitunze nchi yetu, tutunze mazingira yake na usafi tufanye. Watu wasiendelee kutupa takataka. Tunajenga barabara, tunaweka mifereji, watu wanageuza mifereji ndiyo maeneo ya takataka. Hapana, tuanze mwaka 2024 tudhamirie kuifanya Tanzania safi, tuwaachie watoto na wajukuu wetu nchi nzuri inayopendeza. Tumsifu Yesu Kristo.